Habari za amani wapendwa, karibu kwenye Poetic Sisters Official, mtandao wa kijamii wa YouTube, mahali tunaposherehekea imani, upendo na ubunifu kupitia maneno na msukumo wa kiroho. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa msaada wenu wa daima. Ni baraka kubwa kuwa na nyinyi hapa. Leo nawaalika tusherehekee pamoja Kristu mfalme wa ulimwengu, tukimtukuza kwa ukuu wake, upendo wake na baraka zisizo na kikomo maishani mwetu. Hebu tuunganeni kama jamii ya waumini kumheshimu mfalme wa amani. Kama unapenda yaliyomo hapa, tafadhali piga like, share na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Msaada wako unatusaidia kufika mioyo mingi zaidi kwa ujumbe wa tumaini na neema. Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya safari hii. Endelea kufuatilia maudhui ya kuvutia zaidi na Mungu awabariki kwa wingi. Karibu kwa shairi langu lenye mada Kristu Mfalme. Isaiya alitabiri atatujia mfalme, vizazi vikaja kiri kwamba kweli ndiye mfalme. Wokovu pia na heri tulifanyika mitume. Yesu ndiye mfalme, daima yuko enzini. Utukufu na ukuu ni wake Yesu milele. Mfalme aliye juu, wa amani tele tele. Vita vyake ni vikuu, siangamie milele. Yesu ndiye mfalme, daima yuko enzini. Jina Yesu ndilo kuu kuliko majina yote. Liite usiku kuu, upate neema zote. Mlinzi wetu mkuu, enzini wazidi wote. Yesu ndiye mfalme, daima yuko enzini. Mkuu wa wafalme walo wote duniani, anaketi pa kuume kitini pale mbinguni. Taji lake la kifalme alivikwa na Manani. Yesu ndiye mfalme, daima yuko enzini. Yesu ndiye mfalme, daima yuko enzini. Yesu ndiye mfalme, daima yuko enzini. Shabash.